Haya ni tukio la kusikitisha kidogo, na hii ni baada ya wananchi kukerwa, majirani kuona kwamba mtoto mdogo wa kike anafanya biashara ya baa, anauza grocery ya mama yake, anawekwa hapo kama muuzaji, na kama unavyojua swala lolote linalohusiana na kilevi ama kinywaji ambacho kinalevya ni mtihani, ama kitu chochote ambacho ukitumia mtu analewa ni mtihani, kwa sababu mtu akishalewa anakuwa na akili tofauti kabisa. Sasa kama pale anayemuona ni mtoto, anaweza pia akamfanyia kitu cha utofauti kabisa, kwa sababu anakuwa sio yeye. Japo kuna watu ambao wanafanya matukio ya ajabu tu kwa watoto wakiwa wazima tu, lakini mara nyingi kwenye maeneo kama ya baa au kama hivyo grocery kunakuwa kuna mambo mengi, kwa sababu ni eneo la starehe na mtu anaenda pale anataka kustarehesha nafsi yake. Sasa akifika pale akikuta mtoto kidogo inakuwa haipendezi. Labda awe ni mtu mzima mwenye huruma, mzazi ambaye anajua watoto, anajua uchungu, akaona kwamba hichi kitu hakiwezekani, kwamba mimi siwezi labda kuhudumiwa pombe na mtoto. Wapo watu wa namna hiyo, akikuta mtoto akikuta haelewi, asema hapana, kwa nini mimi nihudumiwe na mtoto? Sasa kuna baadhi ya majirani ambao walikuwa wamekasirishwa na tabia ya huyo mama kumweka mwanaye auze grocery, yaani yeye ndio mhudumu hapo. Watu wakija kunywa pombe ndio wanawahudumia maeneo ya Makongo huko. Kwa hiyo taarifa ikawa imefika, na kwa bahati nzuri nikaweza kufika kwenda eneo la tukio, nikamwona huyo mtoto, na wasikilize majirani namna ambavyo anazungumzia jambo hilo.
Huyu mtoto yupo toka likizo ya mwezi wa 4. Mama yake alijifungua kipindi yuko likizo. Shule imefunguliwa, binti hajaenda shule. Kwa mujibu tuliofuatilia, tukauliza mbona mtoto haendi shule? Akasema tumemwombea ruhusa ya muda mchache, mama akikaa sawa atarudi shule. Lakini mpaka sasa tunaona mtoto haendi shule. Likizo ya mwezi wa 6 imefunguliwa pia hajaenda. Mpaka hivi sasa leo tunachojua, tunachosikia ni kwamba anamlea mdogo wake na kuuza hiyo grocery pia ameanza mwezi huu uliopita. Anauza grocery hapo mtaani nyuma hapo. Pamechangamka tu kiufupi, maana huu mtaa wetu sisi umechangamka. Una vinywaji mbalimbali, kuna vinywaji vyetu vya asili vile vinauzwa vinaitwa vibompoli. Pale wanauza soda, wanauza banana, wanauza energy, maji, vinywaji tofauti tofauti tu. Na mtoto yuko naye anamlea, anaenda naye mpaka hapo kwenye grocery. Hatupendi sisi, tunatamani mtoto aende shule. Tunataka mtoto aende shule. Ila tulikuwa hatuna chance, hatuna njia pa kuanzia wapi hatujui. Tunataka mtoto asome. Maana sio wewe hujasoma na mtoto pia asisome, haiwezekani. Wewe hujasoma lakini mtoto mtengenezee njia ya kusoma, aende shule. Kwa hiyo yeye mama ajue cha kufanya, atafute mtu wa kumlipa, amlee mtoto, mtoto aende shule.
Yani eneo limechangamka, lina grocery. Mtoto yeye anahudumia hapo grocery na vile vile anamlea mdogo wake. Yani kuna mawili, yani yeye anamlea mdogo wake na hapo hapo anauza hiyo grocery. Kwa kweli kama mzazi, hapana. Sio kitu kizuri, silipendi. Mimi mwenyewe nina mtoto. Mtoto wangu asubuhi namuandaa anaenda shuleni na anarudi jioni. Kwa kweli nikimwona mtoto wa mwenzangu yuko mtaani, sipendi. Hata yeye mwenyewe mshahidi yangu amuulize, mimi mwenyewe mtoto huyo muulize. Nishai kumfuata kama mara mbili, naambia ukiwa huna hela ya shule, nifuate mimi nitakupa na hela ya shule ya kutumia. Huyo mtoto mwenyewe shahidi.
Ila mimi kama mzazi kwa kweli silifurahii hili jambo. Tunaomba sana kama limewafikia nyinyi, mnaweza mkatusaidia mtoto akaendelea na masomo. Hayo mengine ya kifamilia sijui mimi kwa kweli siyajui, ila ninachojua kwamba ni tunaomba mtusaidie mtoto huyu aende shule, kama mnaweza kutusaidia. Sisi kama majirani hatupendi anavyokuwa anakaa nyumbani, anakosa haki zake za msingi. Hata anachokifanya pia sio kizuri, kwa sababu umri wake hauruhusu kufanya kile kitu. Yaani anatakiwa ajikeep busy kwenye masomo na si hichi anachokifanya. Kwa hiyo tunawaomba sana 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 mtusaidie kwa hili, mtoto aende shule. Mimi ninavyojua anaishi na mama tu, simjui babake. Maana toka amehamia mtaa huu mimi najua anaishi na mamake na ndugu zake basi. Yaani ndugu zake ambao ni wamezaliwa tumbo moja na yeye.
Kiukweli sio swala zuri kwa mtoto kama huyu kwa umri wake. Sio umri wa kukaa nyumbani au kukaa kuchangamana na watu wazima wanakunywa pombe, wanaongea lugha chafu. Binti kama huyo anatakiwa aende shule apate haki zake za msingi. Sasa kama binti mwenye miaka 12 unamweka nyumbani kweli inawezekanaje? Unapoelekea kumkaribishia vishawishi vya ajabu. Ukimkuta na mimba utalalamika. Hamna, sio zuri kwa kweli. Aende tu shule. Kama uwezekano wa kurudi shule aende shule. Na kama yeye mama ana changamoto za kumlea huyo mtoto wake, Hakuzaa mtoto kwa sababu hawa watoto wake ndo wamlee. Mbona yule mkubwa ameweka misimamo anaenda shule, na huyu aende shule. Kama huyo mtoto amtafutie mtu mwingine wa kumshika mtoto. Mbona ni muda mzuri, wanaporudi shule sasa tabaki na mdogo wake, hiki itakuwa tayari kishapata hicho kistahili kule shuleni. Na hiyo uuzaji wa grocery kwa kweli sio mzuri. Hapana, asimwache auze, amtafutie hata biashara ya karanga. Mwambie kutoka shule, mwanangu, kaa hata hapa uza hii karanga. Maana hata sisi wote tumetokea kwenye umri wetu tulikuwa tuna biashara vidogo vidogo, lakini sio we grocery. Grocery ina mambo mengi. Hakuna asiyejua mambo ya pombe. Mnywaji ana mambo ya ajabu. Hatojali. Kwanza kisha kunywa pombe zishamshuka chini kwa atategemea mwenzio, hata huyo kwake anamfaa tu. Kwa ndio hivyo.
Lakini pia tulibahatika kumpata mama mzazi wa mtoto, na yeye alipatikana, na katika kumuuliza kwa nini anafanya hivyo akadai kwamba ana changamoto na mtoto anafanya hivyo kwa muda mfupi. Ukumbuke wakati huo huyo mama amemwachisha mtoto wake kwenda shule. Mtoto haendi shule eti akae amlee mdogo wake, haendi shule akae auze grocery. Kweli mama mwenyewe naye anaendelea na mambo mengine kwamba mambo magumu anapambana, basi ndo anamshughulisha mtoto wake. Na wengine wakawa wanasema mama anafanya hivyo kwa sababu yeye mwenyewe hajasoma, kwa hiyo anaona pia elimu haina thamani kwa mtoto wake. Lakini sio sawa na wala sio kweli. Jambo kama hilo haliwezekani na haliwezi kufumbiwa macho kwenye jamii, kwa sababu watu wapo na wanaona jinsi ambavyo mama anafanya. Kiukweli wameona kwamba sio sawa. Mama huyu hapo, msikilize mwenyewe namna ambavyo anajitetea.
Mimi ndo mama yake na watoto wanne, na nafikiri pia mdogo wake mmemwona. Ni changamoto ambayo imejitokeza. Baba yake mtoto amepatwa na tatizo, sasa hivi yuko Israeli.
Anasoma darasa la ngapi?
Mtoto wangu yuko darasa la 6. Ni changamoto ya maisha, lakini ni kwa muda. Ni kwa muda na nimeagiza mdada, ina maana mdada sijampata mpaka sasa hivi. Ila ameniambia wiki ijayo ndo atakuwa amefika Dar es Salaam, maana nimemwagiza mkoani.
Ni muda gani tangu yuko pale kwenye lile grocery?
Nafikiri ni kama wiki 2, na yenyewe si kwamba yupo kama ameajiriwa, ni anamshikia tu ndugu yangu kwa muda ambao anakuwa tu nyumbani wakati huku nasubiri kupata msaidizi wa kubaki na mtoto. Ndio ninajua na ninajua kwamba hairuhusiwi.
Fahamu
Nafikiri ni changamoto ya maisha. Changamoto ya maisha, lakini hata mimi nafikiri hakuna mama anapenda mtoto asiende shule au apitie wakati mgumu. Ila nimeona kukaa nyumbani watoto wangu wakashinda njaa wakalala njaa kwa muda ambao nasubiri nipate mdada, bora ni mwambie anabaki.
kukaa nyumbani angalau. Sasa ile kukaa na kuuza pale kwenye kuna pombe pale.
Kwenye hilo ndo shida, hiyo ndo shida, na nakubali ni kosa langu na tutalifanyia kazi ili hata kama na mshikia huyo ndugu yangu kwa muda ili asiendelee aweze kwenda shule.
Utam, Ni muda gani tangu hajaenda shule?
Miezi 2 sasa.
Tangu mwezi wa 4 hajaenda shule, wa 5, wa 6 amekuja kufungwa, au wa 7.
Kwenye hilo kweli nakubali ni kosa langu.
Kwa hiyo shule ulisemaje sasa? Shule ulienda kumtolea taarifa gani kwamba anaumwa ama ni vipi? Shule ulisemaje?
Kuna wakati kabla hajaenda shule alikuwa anaumwa, nilitoa taarifa, lakini ila kumshikia kwa muda wakati nasubiri mdada, hiyo sijatoa taarifa. Changamoto kubwa ambayo ipo hapa ni mdada ndo ambaye sijampata, ambaye anaweza kubaki na watoto ili huyu akaweza kwenda shule.
Kwa hiyo unatuahidi nini kwenye lile eneo analofanya pale?
Hatojihusisha kuanzia leo. Na wakati huo ndani ya wiki hii wakati nasubiri mdada aweze ili aweze kwenda shule maana. Na niko tayari hata mimi mwenyewe, bora nibaki tu nyumbani, lakini yeye aweze kwenda shule.
Mwakani.
Ukimwangalia vizuri mama na ukimsikiliza vizuri unamwona kama ni mtu mwenye kitu hivi, kama ana depression fulani hivi. Kwa sababu hawezi kufanya vitu kama hivyo ambavyo anafanya kwa mtoto wake. Ni kitu ambacho hakiwezekani na wala kinakuwa hakipendezi. Na hivyo ndo alivyosema, ndo alivyojitetea mwenyewe kwamba sijui ni kwa muda, sijui nini, lakini huwezi kumwachisha mtoto shule akawa anauza grocery. Bahati nzuri mjumbe wa eneo hilo pia na yeye alizungumza kuhusiana na jambo hilo ambalo lilikuwa linaendelea hapo mtaani kwake.
Kwa jina Bless Daudi Mtawa, mjumbe wa shina namba 3, pia ni katibu wa shina mtaa wa Changanyikeni. Na ni leo hii baada ya kupigiwa simu Ndio ninaambiwa hizi taarifa. Na laiti kama ningelifahamu kama mimi kiongozi nisingekubaliana na hali kama hii. Kwa sababu vita yangu kubwa kwanza ni adui ujinga. Na ndio maana nimekuwa nikisubutu kukusanya watoto mitaani na kwenda kuwadhamini shule wanasoma. Sasa nisingependa nione binti kama huyu yuko mtaani. Of course anafanyishwa labda biashara kama hizo wanavyosema. Sitakubaliana na sitokubali katika maisha yangu. Kwa kuwa mmeliona, mmepata taarifa hizo, ninashukuru. Kwanza mmeitikia, tutakuwa pamoja, na niombe kama kuna uwezekano huyu binti asomeshwe. Siwezi kujua maisha ya mama yake anayoishi, kwa sababu mama single huwa kuna mambo mengi, maana tusimhukumu bila kujua tatizo alilokuwa nalo. Mimi niombe kama kiongozi, kwa kuwa nimezipokea hizi taarifa na nimezipata, na mimi nitakuwa bega kwa bega na ninyi, na nitakuwa karibu na huyu binti na hata huyo mama. Kabla hata hajafanya lolote nitamuita ili niweze kujua hatima ya huyu mtoto. Then mtakapokuwa hatua mnazichukua kule, na mimi pia kuna hatua nitazichukua. La mwisho kabisa niseme, binti huwa namuona anakaa kwa mama mkwe wangu hapo, lakini jinsi walivyoingia ingia pale sifahamu, na ndio hilo nalo likataa. Wenzetu wenye nyumba wanaleta wapangaji, taarifa hatuletei. Linapokuja kutokea tatizo tunaanza kusumbuana. Sasa ukisema mimi silifahamu, wanakuambia mjumbe hatuongozi. Kiongozi gani? Kumbe no, mmemnyima taarifa mapema. Mimi siwezi nikashughulika na jambazi hata siku hii. Siwezi kushughulika na mtu ambaye si mkazi wa nchi hii, mkimbizi au mhamiaji haramu hata siku hii. Umepata mpangaji, leta taarifa kwa mjumbe. Na ninaagiza kwa wajumbe wenzangu wawe makini. Wahakikishe mtaani kwako kuna watu wenye nyumba wanaopangisha, uwafahamu watu wako vizuri. Na niombe serikali itupe kipaumbele, kwa sababu hao wenye majumba wanatudharau sana si wajumbe.
Sawa sawa.
Unapokwenda pale unaweza kagonga geti, kaka chungulia hivi, ndio kwanza naongeza loki ya tatu, anapanda gorofani na kuangalia. Sasa hili niombe waliangalia sana. Sasa nikuombe mama, njoo tukae tuongee. Sawa? Njoo tukae tuongee. Nitakupa njia kama mimi kiongozi wako, hebu pita hapa hapa na hapa na hapa. Utapata wafadhili. Hakuna mtu ambaye anaweza kuwa anakucheka eti. Mimi nakuonea huruma, watoto wanne. Single mother kweli? Sikatai, hayo yapo. Na nikuombe usije ukawa na mawazo sijui ya aina gani, ukaona kwamba labda sisi tumekuja tumekuharasi. Yaani kuwa huru na kuwa na amani. Hii yote ni kupigania wewe na familia yako. Ili baadaye mjiwekee misingi na hawa watoto waweke misingi. Leo hivi wako hivi, je, baadaye watakwendaje? Wataishije? Huko kwa mamangu pale, yuko mamangu mkwe amepanga, lakini taarifa hiyo mimi sina. Ndio yale nilikuwa nakwambia. Yule binti alioniita nilikuwa nasimama naye pale juu, umemuona? Ni rafiki yake huyo. Basi na ndio maana serikali inasema hivi, mtoto unapomzaa wewe, ukishamtoa tumboni kwako sio wako tena, ni wa nani? Wa serikali. Hata ukimfinya hivi tu, wakiamua kushukalia wanakufunga. Sio, unanielewa mama?
Naelewa.
Mama, nikuombe kesho mtoto aende shule.
Sawa.
Cha kwanza, kesho mtoto aende wapi?
Aende shule.
Nadhani maelezo mwalimu wako mkuu mshazungumza naye, si ndio? Sitaki mimi kesho nimuone mtaani, tutagombana.
Na kama ulivyomsikia mjumbe kwa mara ya kwanza, anasema yeye alikuwa hajui kama kuna kitu kama hicho hapa kinaendelea, lakini kwa sababu amejua, basi atafuatilia na kuhakikisha kwamba mtoto anaweza kupatiwa huduma yake anayostahili ya mtoto kama kawaida, kuweza kurudi shule na kuweza kuendelea na maisha mengine. Mjumbe anasema yeye alikuwa hana taarifa hiyo kabisa kama mtaani kwake kuna watu kama hao.
ama kuna mtu kama huyo. Na hii yote ni kwa sababu wanaona kama vile wenye nyumba wanawadharau wajumbe, hawawapi taarifa, kwa sababu inavyotakiwa nyumbani kwako ukipata mwananchi mpya lazima taarifa iende kwa mjumbe kwamba hapa kuna mtu kahamia mpya. Sasa swala la watu kuhamia kwenye nyumba za watu kimya kimya bila kutoa taarifa, mjumbe jambo hilo halijampendeza, anasema wajumbe wanadharauliwa, na ni kweli. Usiache kutembelea katika YouTube channel yangu ya Geah Habibu, lakini pia usiache kusubscribe.